Gani tena na wewe mwandishi, Wema ishapita.
Sio tumeona Diamond akumposti kwenye birthday yenu.
Wema si wewe Wema tangia mwezi wa 9 sijui wa 10.
Lakini Diamond akuposti.
Ah, labda leo Wema mposti mwenzie. Jambo la kawaida hilo.
Sawa, Juma, nilipiga story na baadhi ya wasanii, sio vizuri sana kuwataja. Wakasema kwamba subiri, wakasema kupitia kipindi chako cha ICU wamewapangia, yani kuna siku kijaa kwenye targeti zao na nini.
Wataje?
Mara nyingi hawapendezwi na vitu ambavyo unafanya.
Watanipiga au?
Of course mimi sijui atakufanya nini Juma. Na watu sijui mikorogo na nini na nini. Baadhi ya watu Juma vile vitu wanachukia. Tunapomsema mtu kwenye kipindi cha ICU, baadaye tunampigia simu tunamwambia bwana, tumesema bwana kausha.
Hapana, sinaga desturi hiyo. Pale nipo kazini, na uzuri wa wasanii wote ambao tunawataja pale ni uhalisia kweli wanakifanya kwa kitu. Unajua Mbeya si kama anaongea uongo. Mbeya anaongea ukweli, lakini kinachotakiwa yeye hajatumwa. Alafu kingine, na ndio maana tunaweka kitu kimoja hivi, tunaongea ukweli tukiwa na evidence zote. Hatuongei kitu ambacho hakina ukweli wote. Sisi hatutumwi na mtu, sisi tunafanya kile ambacho kinaonekanika. Wewe ni kioo cha jamii. Wasanii wengi wana fake life. Sisi tupo pale kwa ajili ya kuwaambia kwamba hii ni fake life. Leo akiwaita nyinyi hapa online TV akiwaambia jamani, hey, kama Nisha akawaambia jamani nimenunua nyumba mimi, si kumbe nyumba kakake. Haya, mko mnalijua hilo?
Ah, nyumba kakake jamani.
Ya Romi, nani Romi ipo zake South Africa. Sisi ndio tumeenda kulifukunyua hilo. Lakini mlijazana pale, vichwa vimewajaa, nafikiri element. Jamani kanunua nyumba na kuanza kuwasagia sana wengine. Kumbe nyumba si ya kwake, yeye ni msimamizi wa nyumba. Hamlijui hilo na sisi tumeenda kulifungua.
Hebu tuibie siri katika ndoa ya Kusa na Anti.
Kusa na Anti, ndoa gani?
Ile ni ndoa ama ni kiki? Kwa maana tumeona video pia imetoka ya ngoma ya I Wish ya Kusa, watu wanasema kama ni kiki fulani vya kupush muziki wa Kusa.
Familia yangu jamani, aniacheni.
Bwana sikiza, sikiza, sikiza Juma.
Ah, likifika kama likiwa la ndoa basi mtaambiwa ni ndoa.
Mara nyingi sawa,
Wewe mkubwa jiongeze eh?
mara nyingi umekuwa muanga wa, tunaona mara nyingi sana ukiacha achika, ukiacha achika. Juma, ina maana gani?
Ukiacha
Ukiachwa achika.
sijakuelewa.
Umekuwa ni muanga sana. Inapotokea mapenzi watu wame break up na nini, wewe umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao unawashauri sana, yani kwamba unapoachwa achika.
Unajua katika mapenzi yoyote pale inapofikia kikomo basi hamahakika huna budi kuyaforce yaendelee. Mungu pale ndo kakustopisha kwamba hapa hili lilikuwa ulianzia hapa ukaishia hapa, basi hapa ni mwisho kwako. Utakiwi kuforce. Unapoforce yatakuja madhara makubwa zaidi ya hayo ambayo yamekufika. Na ndio maana washauri muda mwingi, jamani, mkiachwa hachikeni, msiforce mapenzi yaendelevu. Mapenzi ni mabaya sana, ndio maana leo wanachomana na mikaa huko ndani, wanapigana bisibisi za utumbo. Kwa hiyo kwa sababu gani? Kuforce mambo. Kwa hiyo neno ukiachwa achika, sijamlenga mtu yoyote. Kwa hiyo atakayesema yala, ujue limemfika.
Inawezekana Faima hajafika hapa kwa sababu yako Juma.
Nini?
Inawezekana Faima hajafika hapa kwa sababu yako.
Aka. Mimi ndio nimemshika miguu.
Sasa tunajua
Kwanza sijui hata kama Faima alikuwa na mwaliko hapa.
waliko.
Hujapita kwenye page ya Chidi Design?
Kwa Chidi.
Juma.
Ah, mimi niko busy jamani na DM zangu. Mimi DM zangu za moto sana.
Ah,
Sijajua jamani.
Hivi issue ya Ruby na Moze unaionaje?
Kapo kapo jamani, kapo.
Kapo yao.
Ruby na nani? Na Mose Iyobo. Nzuri sana. Nzuri sana.
Unafiki.
Sasa mbona kama umecheka hivi? Hicho kicheko kimetutisha Juma.
Amna, sasa mimi kucheka si ndo kaida yangu. Mimi napenda mahusiano yao. Mahusiano muda anaganda aendi mbele. Baadaye akiyeyuka na yeyuka anaanza tena. Yakuja anaganda. Hivyo hivyo ndio mahusiano ya watu maarufu yanakuwa hivyo. Yanagandaga katikati.
Hivi Juma msanii mkubwa kuonesha Juzi Diamond ni alituonesha tuseme hekalu lake ambao ananunulia viatu. So baadhi ya watu walikuwa wanasema mbona kama ushamba na nini, msanii mkubwa kama Diamond Platnumz na inakuwaje anatuonesha viatu na nini?
Ha?
Kuna watu ambao Juma sio ma celebrity wala sio ma star, wanasema wana viatu kuliko yeye.
Ushasema sio mtu maarufu. Mtu maarufu, raha umaarufu bwana, uonyeshe kile ambacho Mwenyezi Mungu akufanya nini? Kakujalia. Kuna leo hao wanajiita ma role model. Wanatamani kuwa kama Jux, wanatamani kuwa kama Diamond. Kwa hiyo wale ambao wanatamani kuishi kuwa kama wale, lazima wale waonyeshe kitu gani wanakifanya kupitia kazi wanazozifanya, ili na mimi niongeze juhudi. Kama nipo shule nisome kwa juhudi, kama ni mwanamuziki basi nipambane na muziki wangu na mimi nifike kama wale, ni wazidi hata wale. Ndio maana halisi wa kuwa mtu maarufu.
Maarufu. Mtu maarufu sio kuficha ficha vitu. Ukificha ujue huna. Ndugu yangu huna. Mwisho wa siku mtasema mtu anavaa kiatu pea moja.
Oya, Juma za ndani zinakupa za ndani kabisa.
Anarudia nguo. Umekuwa momo tena.
Napenda anachokifanya, that's why nimesema hicho.
Ehe.
Bwana Juma kwanza unatembelea hali hapa. Hongera kwanza kwa hilo. Lakini unasemaje?
Asante.
Juma kujifanya na hela, Juma kujifanya mpashukuna bwana, kumbe yule Juma ka squeeze account yake ya Instagram ka mute, alafu kapewa hela na wana fulani tu. Hawakuzie account, alafu arudie account yake ya zamani, yeye awape hii ambayo anaikuza kama backup.
Juma kapewa hela, Kitenge kapewa hela, Mwijaku kapewa hela, Udakutizi kapewa hela, watu Faizali kapewa hela, watu wote tumepewa hela.
Sijui Juma. Yaani hao wengine ndo nasikia.
Kwanza mimi hapa ile gari yangu nawakumbushe tu kwamba ile pale nilipewa birthday yangu nilipewa na Diamond. Si kwa birthday yangu. Ndio ile gari nilipewa. Sasa sijui mnasema gari gani labda. Ndio hiyo ndio jibu langu. Hapo mmesahau jamani ndugu zangu. Mnajitia uziwi msopoa na Mungu.
Tunakatwa taratibu taratibu.
Mnafanya nini?
Tunakatwa mshahara.
My friend. Kato kidogo kidogo. Yule ana njaa kavuka huko. Kavuka huko. We.
Sasa Juma utatuambia ukweli we?
Nakwambia na soon utaona badilisha gari.
Juma.
Very soon nabadilisha gari. Yaani nitawashangaza, nitawafurahisha.
Aina gani tu?
Siwezi kuambia, wachawi sana watoto wa siku hizi.
Alafu Juma, wewe ni mbea na watu wanataka kujua ya kwako. Vipi kuhusiana na yule mwanamke alikuwa anakulilia?
Mwanamke gani bwana?
Anakulilia bwana Juma.
Jini. Nani?
Jini.
Alikuja tu kutaka umaarufu, sio hamna.
Lakini Juma mwanzoni ulichukulia issue serious.
Ya, mwanzoni nilijua hivyo, baadaye nikaona ananitumia issue hivyo poa, akanitumia message DM nakumbuka. Kama Insta imepoa hivi tuichangamshe, nikamwambia shika adabu yako. Koma. Uchangamshe na nani? Kwa hiyo ilikuwa tu drama hiyo.
Haina noma Juma.
Haya, asante.
Asante bwana.
Shukrani pia.
Neno moja tu kuhusiana na albamu ya ndugu yetu.
Albamu ya nini sitoi kiki jamani, kama vimebuma vimebuma. Mmelipwa waandishi.
Juma anasema tunapromote.
Kasitaki kupromote albamu.
Tunampromote wewe.
Anasema tunampromote.
Samani nikija kwangu naomba mje kwangu mniulize kuhusu ya kwangu. Siongei ya mtu.
Bwana tuseme asante. Ameisha bwana meneja.
Maswali yameisha.
Ungui haishuki, na ndio maana hata huoni matangazo kwenye page yangu, kwa sababu sio wote ambao wanaweza kuafford, na sio kwamba nakomesha, no, sipendi tu kuposti matangazo, yani it's not my thing. Yani nataka page yangu ibaki kuwa page yangu, like me and myself and I, lakini sio tena nianze kuposti sijui matangazo sijui vitu gani, that's not my thing.
Somewhere in, somewhere going out. Watu wote hawa walikuja kuangalia Foxe TV na mimi nafanya hivyo.